Ombi letu la kwanza tunaomba kwa ajili ya mataifa, na tunaanza kuomba kwa ajili ya taifa la Gambia. Taifa la Gambia lina idadi ya watu zaidi ya milioni 2, na Wakristo kule ambao wengi wao ni Roman Catholic ni 4%. Lakini tutaomba pia kwa ajili ya nchi ya Guinea. Nchi ya Guinea ina watu milioni 12 na Wakristo ni 8%. Alafu tutaomba kwa ajili ya nchi nyingine ni Guinea Bissau. Nchi ya Guinea Bissau na Wakristo amini wenyewe wako karibu kama milioni 2, ni nchi ndogo, lakini Wakristo pale ni 62%. Kwa hiyo tuomba kwa ajili ya Gambia, kwa ajili ya nchi ya Guinea na Guinea Bissau. Tunachoomba kwenye kitabu kile cha Zaburi mlango wa 2 ule mstari wa 8 anasema, niombe mataifa nayo nitakupa kuwa miliki yako na miisho ya dunia kuwa urithi wako. Kwa hiyo nataka twende mbele za Mungu tuombe kwa ajili ya hizo nchi tatu, Gambia, nchi ya Guinea na nchi ya Guinea Bissau. Nchi ya Gambia, nchi ya Guinea, nchi ya Guinea Bissau. Nchi ya Gambia, nchi ya Guinea na nchi ya Guinea Bissau. Kwenye kitabu kile cha Zaburi 18 mstari wa 49 anasema, basi Bwana nitakushukuru kati ya mataifa, nami nitalimbia jina lako kati ya mataifa. Nitaimbia jina lako kati ya mataifa. Na kwenye mstari wa 8:2 Zaburi anasema, uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Nena mbele za Mungu sasa, omba kwa ajili ya Gambia na nchi ya Guinea na Guinea Bissau. Nena mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa rehema, wewe ambaye Bwana umetupa tena nafasi ya kusimama kama mabalozi. Baba, tuliposimama hapa kuna kitu ambacho Mungu umekikusudia Bwana kukitenda katikati ya mwezi huu, na tunaona ya kwamba tusinufaike sisi tu peke yetu, lakini Bwana tunufaike na wale wengine ambao hawajapata fursa Bwana ya kuokoka. Kuna watu wanaotoka kwenye mataifa mbalimbali ambao Bwana wamefika tu hapa kwa huruma yako, wamefika hapa tu kwa neema yako Bwana. Kwa hiyo tunakushukuru kwa ajili yetu sisi, lakini pia tunasema asante kwa ajili ya wale wengine. Pokea Bwana sifa, pokea shukrani. Wewe tuliye Bwana wa majeshi, unastahili sifa, unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa, unastahili kuheshimiwa. Maandiko yanatuambia kabla ya wewe hakukuwepo na Mungu, na hata baada ya wewe hakuna Mungu kama wewe. Ni nani ambaye anaweza kulingana na wewe? Ni nani anaweza fanana na wewe? Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uweza. Baba, unatawala, wewe Mungu unaokoa, wewe ni Mungu ambaye unabariki. Tunakushukuru Bwana, tunakutukuza, tunakusifu, tunakuheshimu katika jina la Yesu. Asante kwa sababu Bwana leo hii tumejua ya kwamba sisi ni mabalozi. Baba, sisi tuko hapa tukikuwakilisha wewe ambaye Baba ulituteua, Baba ukatupaka mafuta, na sisi tu watoto wako, na vile ambavyo unaishi ndivyo unatazamia na sisi tuko hivyo kuishi hapa. Kwa hiyo tunakushukuru Bwana, tunapotafakari ya kwamba umetuma hata malaika ambao wana miili mikubwa kuliko sisi, wana uwezo mkubwa kuliko sisi, lakini umewatuma wao malaika ili Baba Mungu wa mbinguni hao malaika waweze Baba kututumikia sisi. Na kwa hivyo Baba, hata tunaposimama katika zamu hii Baba, kwa ajili ya hizo nchi ambazo ziko mbele yetu, Bwana, tunaomba Mungu wewe uliye mwema, Mungu ambaye Baba unaitawala, wewe Mungu ambaye Baba unaokoa. Baba, tunaposimama, acha nao malaika wasimame upande wetu. Tunasimama katika jina la Yesu, tunaungama Bwana na kutubu kwa ajili ya kila mmoja wetu pale ambapo Baba tumekwenda kinyume cha mapenzi yako, kama makuhani, kama wafalme, kama mabalozi, pale ambapo Baba na moja wapo ambayo Bwana tumekukosea mara kadhaa, maana neno lako linasema kwenye kitabu kile cha Ibrania mlango wa 10 mstari ule wa 38, neno lako linasema ya kwamba mwenye haki wako ataishi kwa imani, naye akisita sita roho yake haina furaha nao.
Ramakabao sheke biriando sakababa kondorebe sheki rima kondoro seki babu rima kondoro sheki. Baba, ulisema mwenye haki wako ataishi kwa imani, naye akisita sita roho yake haina furaha naye. Rako shekirianda roba baba baba baba. Baba, kwenye kitabu cha Ibrania ule mlango wa 10 mstari 38, lakini mwenye haki ataishi kwa imani, naye akisita sita roho yako haina furaha naye. Baba, mara nyingi tumeingia, tumekuwa miongoni mwa wale wasitao, tumeingia Baba na kusita. Kwa hiyo matokeo yake Bwana, vitu vingi havitokei kwa sababu tumekuwa na maisha ya kusita sita, wakati Bwana kila kitu umetuandalia, kila kitu Bwana umetuandalia, kila kitu umetuandalia kwa mujibu wa wana. Nasi naomba utusamee, tusamee Baba katika jina la Yesu, hasa kwa sababu hatukuweza Bwana Baba kutambua, au kama tulikuwa tunatambua tumejidharau au tumejisaulisha kwamba sisi ni wakina nani. Kumbe Bwana sisi ni wateule Baba, tena uzao mteule Baba wa ukuhani, ambao Baba tunaweza kabisa kupatanisha Bwana Baba watu wengine ambao hawajapatana na wewe, tukawapatanisha. Kwa hiyo tunaposimama kwenye hii madhabahu, tunaisimama kwa damu ya Yesu. Tunaomba kwa ajili ya nchi ya Gambia Baba na nchi ya Guinea na Guinea Bissau. Tunajifunika na damu ya Yesu. Tunafunika wale wananchi wa hizo nchi, tunajifunika na damu ya Yesu. Tunaomba ya kwamba acha neema yako Baba ikapae kusimama, neema yako Bwana ikapae kusimama, acha huruma yako ikapae kuwahurumia wale nchi ya Gambia na ile nchi Baba ya Guinea na Guinea Bissau, katika jina la Yesu tunakuja mbele yako. Kwenye neno lako linasema tuungame dhambi zetu sisi kwa sisi na kuombeana ili ukapae kutuponya. Kwa hiyo Baba, tunapokuja mbele yako Baba, katika jina la Yesu tunatubu na kuungama kwa ajili ya wananchi wa Gambia na wananchi wa Guinea na wananchi wa Guinea Bissau. Tunawafunika na damu ya Yesu. Tunaomba damu ya Yesu inenao mema kuliko ile ya Abeli. Damu ya Yesu ikapae kuwatakasa, ikapae kuwaosha, ikapae kuwasafisha kwa damu ya Kristo Yesu. Ramakabo rebakashekenderia rokoseke bababo remakande remeshando rekabababo seke rebakande rebeshekenderia rakoseke bababo remakande rebesheke bababo. Baba, tunaachilia damu ya Yesu kule nchi ya Gambia, tunaachilia damu ya Yesu Baba Guinea na Guinea Bissau, tunawaleta kwenye madhabahu yako Baba katika jina la Yesu. Sio wewe uliyesema Bwana kwenye kitabu kile cha Mathayo 18 ule mstari wa 18 mpaka 20 ya kwamba walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina lako, wewe uko hapo katikati yao, ya kwamba Baba lolote utakalokubaliana kuliomba hilo utalifanya, na kwamba tukifunga jambo lolote hata uko mbinguni litafungwa. Tunasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu kuungama na kutubu kwa ajili ya wananchi wa Gambia na wananchi wa Guinea na wananchi wa Guinea Bissau. Tunawafunika na damu ya Yesu, tunawaombea damu ya Yesu ikamiminike Baba juu yao, ukawatakase Baba, ukawaoshe Baba, ukawasafishe kwa damu ya Kristo Yesu. Rabakasheke bababo remakanda remeshekinda roseke bababo sende rakabako shekeriando rabakorianda loboseke katika jina la Yesu. Na sasa Bwana, tunavunja maagano na mikataba na makubaliano yote yaliyokuwa yamewekwa kule Gambia kinyume cha makusudi yako na kule Guinea na Guinea Bissau, katika jina la Yesu tunauliza moto wa damu ya Yesu ukateremke na kutengua kila aina ya agano, iwe ni ya maagano yaliyowekwa na mababu zao, kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kizazi cha nne. Tunatuma damu ya Yesu, tunatuma damu ya Yesu, tunatuma damu ya Yesu, tunatuma damu ya Yesu, tunatuma damu ya Yesu ikapate kutakasa, ikavunja hayo maagano, yakavunja hiyo mikataba, ukavunja hiyo mikataba na hayo makubaliano ya aina yoyote yaliyokuwa yanatenda kazi Kwenye hayo maeneo kwa jina la Yesu tunayabatilisha, iwe ni maagano ya damu, iwe ni maagano ya damu za ndege au damu za wanyama au damu za watu, tunabatilisha kwa damu ya Yesu. Tunatambua Baba, katika hizo nchi zingine zilikuwa kwenye vita, zingine zilikuwa kwenye mapigano mbalimbali, tunamwaga damu ya Yesu. Zingine zimekuwa zikiabudu miungu mingine, maana ulisema ya kwamba wewe ni Mungu mwenye wivu kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 20. Baba utamani Bwana, Baba unasema unatuma laana kuanzia kizazi cha kwanza, cha pili na cha tatu mpaka cha nne cha wale wanaokuchukia. Kwa hiyo tunaposimama na damu hiyo tunaziosha hizo nchi Baba, tunakuungama na kukusihi Mungu Baba ukapatane nazo tena katika jina la Yesu. Na sasa Bwana tunakwenda kinyume kwa mamlaka uliotupa kwenye Luka 1:19, neno lako linasema tupa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za yule adui, wala kuna kitu kitakachotudhuru. Tunasimama tukisambaratisha kila aina ya magano na mikataba na makubaliano yote yaliyokuwa yamesimama Baba ndani ya hizo nchi, yavunjike katika jina la Yesu, yaharibike, yaharibike, yachomwe moto, yaharibiwe kwa damu ya Yesu. Achia Gambia, achia Guinea, achia Guinea Bissau kwa jina la Yesu. Tunauliza moto, moto wa Roho Mtakatifu ukateketeze ile mitandao na ufalme na mamlaka ya shetani, majeshi ya pepo wabaya, wako wote wa giza wanaotawala Gambia, wanaotawala Guinea, wanaotawala Guinea Bissau, wote tunawaharibu, wote tunawateketeza, tunawachinja, tunawaharibu na kuwang'oa. Toka katika nchi ya Gambia, toka katika Guinea, toka katika Guinea Bissau kwa jina la Yesu. Na sasa Bwana tunaomba mbingu yako ishuke, ufalme wako ushuke Baba pale Gambia, ukashuke Guinea na Guinea Bissau. Baba ulisema kwenye Yohana ule mlango wa 15 ule mstari wa 16 ya kwamba hao unasema sio sisi tuliokuchagua wewe, bali ni wewe uliyetuchagua sisi. Baba kwa neema yako wachagua watu wa Gambia, kwa neema yako wachagua watu wa Gambia, kwa neema yako wachagua Baba watu wa Guinea na hata wa Guinea Bissau, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Sasa tunatangaza na kutabiri hizo nchi kuanzia leo, wewe Gambia na Guinea na Guinea Bissau, kuanzia sasa tunakutoa rasmi kwenye mikono ya shetani, tunakuweka kwenye mikono ya Yesu iliyo salama. Tunakuombea uamsho, tunakuombea wokovu kuanzia leo. Bwana, tuma jeshi la malaika wakapigane kuhakikisha hizo nchi zinakombolewa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Basi tutaendelea na maombi yetu. Nitaenda kuongoza maombi kwa ajili ya kuombea nchi yetu ya Tanzania. Basi tutaenda ombi la kwanza, tutaenda kuombea utaratibu wa uandikishwaji wa katiba mpya ya Tanzania ambao tumeona ulisitishwa, ili ukapate kuweza kuanza tena na ukapate kuweza kuenenda sawa sawa na kusudi la Mungu juu ya taifa letu. Nitasoma andiko kutoka katika kitabu cha Isaya 46 mstari wa 9 mpaka wa 10. Kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zama za kale mambo yasiyotendeka. Bado nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Haleluya. Basi twende mbele za Bwana tukaombe kwa ajili ya uandikishwaji wa katiba mpya ya Tanzania, kwa maana hata kama japo kuwa iliweza kusimama, lakini neno la Mungu linasema all things work for the better of those who loves him. Na sisi kwa kuwa tunampenda Mungu, najua hata kusitishwa kwa jambo hili huwezi kujua, labda yamkini ilibidi kwanza sisi tusimame katika nafasi yetu ya maombi ili katiba hii ikapate kuweza kuandikwa katika namna itakayoweza kuendeleza kusudi la Mungu juu ya taifa hili. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Kristo Yesu, Mungu tunakuja mbele zako tena. Asante kwa ajili ya nafasi hii. Baba, umetupa kibali cha kuweza kusogea mbele zako kwa ajili ya kuombea katiba ya nchi yetu, uandikishwaji wa katiba ya nchi yetu.
Na Baba, tunasema asante kwa kuwa kama makuhani wako tunasimama katika nafasi zetu tukileta hoja yetu hii mbele zako, Mungu. Wewe Lord our Master Adonai, tunasogea mbele zako Baba, ukapate kuweza kuweka wepesi katika uandikishwaji wa katiba hii mpya ya Tanzania. Baba, kusudi lako likapate kuweza kwenda kudhihirika, likapate kuweza kwenda kusimama sawa sawa na vile ambavyo umetukusudia juu ya taifa letu. Katika jina la Kristo Yesu tunaomba. Mungu Baba, wale wote wanaohusika katika uandikishwaji wa katiba mpya ya taifa letu la Tanzania, Baba, tunawaweka mikononi mwako. Mfalme, tunawaweka mikononi mwako, wakapate kuweza kutakaswa kwa damu ya Yesu Kristo, wakapate kuweza kusimama katika njia ile iliyo sahihi ya kukupendeza wewe Mungu wetu, wewe Mungu ambaye ulijua mwisho kabla ya mwanzo wetu. Zaira basentere mahande libro zendeleba santa yaramazente liabra zendelebosa zaya sente lemando libro sente teleba santaya libra zendelebosha. Baba, katiba hii tunaiweka mikononi mwako. Uandikishwaji wa katiba hii tunaweka mikononi mwako pale kwenye usalama. Lord our Master, tunakimbilia kwako wewe Mungu. Asante Bwana kwa kuwa hata kusimamishwa kwa uandikishwaji wa katiba hii tunajua bado kusudi lako ili likapate kuweza kutimia. Yamkini uliweza kusimamisha ili tukapate kuweza kusimama vizuri katika nafasi zetu za maombi, ili Bwana katiba hii itakapoandikwa kusudi lako likapate kuweza kusimama. Mshukuru Bwana kwa kuwa yeye ni mwaminifu hata kutenda katika katiba hii ili ikapate kuweza kusimama katika mapenzi yake makamilifu. Baba, tunasema asante Mfalme, kwa maana ni wewe ambaye ulisimamisha mwanzo na hata sasa utaresume uandikishwaji wa katiba mpya ambao utaenda kusupport kusudi lako kusimama katika taifa letu. Katika jina la Kristo Yesu tumeomba. Amen. Basi ombi namba 2, tutaenda kwenda kuombea serikali, mahakama, bunge la Tanzania, ili katika mwaka huu waweze kuongozwa na Mungu katika maamuzi ya busara na kulindwa, ili watuwezeshe kupita katika vipindi vyote vigumu vilivyo mbele. Na tunamshukuru Mungu kwa kuwa tunaona hata rais wetu aliweza kutuvusha salama katika janga la corona. Basi hatuna budi kuombea viongozi zaidi ambao wataweza kusimama sawa sawa na vile rais alivyosimama. Viongozi katika serikali ngazi tofauti tofauti, mahakama pamoja na bunge, wakapate kuweza kuwa mfano kama alivyokuwa rais wetu. Nitasoma kwa haraka maandiko kutoka katika waraka wa kwanza wa Timotheo mlango wa 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Neno la Mungu linasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo ya kweli. Tumeona rais aliweza kusimama na kupitia yeye tuliweza kujua yaliyo ya kweli kupitia lile janga la corona. Maana tumeona shule zikifunguliwa na kazi zote zikiendelea kama kawaida. Tumeona hata nilipata nafasi ya kushuhudia pia Bishop Oyedepo kule Nigeria aliweza kusifia namna ambavyo rais wetu alisimama katika nafasi yake ili kuombea taifa hili na wananchi wote kwa ujumla. Na anashangazwa hata ambavyo sisi tunawezaje, wanafunzi wanawezaje kwenda shuleni, watu wote wanawezaje kuendelea na kazi, lakini wao bado wapo katika lockdown na wengine hata shule zitafunguliwa mwakani. Lakini sisi tuna neema hii, basi yatupasa kwa kuwa neema hii ipo juu ya rais wetu tukaombee wengine.
Wakapate kuweza kuiga mfano huu. Tuombee serikali, tuombee mahakama na bunge la Tanzania. Twende mbele za Bwana. Baba Bwana Mungu wetu, tunasema asante kwa ajili ya rais ambaye tumeona alisimama na taifa hili, Mungu Baba, pale katika kipindi kigumu cha ugonjwa wa corona. Lakini Mfalme, tunakuja mbele zako tukimimina shukrani zetu na pia tukiendelea kuombea watendakazi wengine kutoka katika serikali hii ya Tanzania, kutoka katika mahakama pamoja na bunge. Mungu Baba, wakapate kuweza kusimama kama ambavyo rais wetu alisimama. Baba, ukatuinulie watu wenye uchungu wa kuweza kuona kusudi lako likitimia katika taifa letu. Wale ambao watakuwa viongozi wenye hofu ya Mungu, wenye kuongozwa na Mungu, hekima na busara ikashuke juu yao katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mfalme, tunaombea ngazi zote za serikali na viongozi wote walioaminika kuwekwa hapo. Tunaombea mahakama ya Tanzania na wote wanaotumika chini ya mahakama. Tunaombea bunge la Tanzania na wote wanaotumika chini ya bunge. Mungu Baba, tunaomba juu ya busara katika maisha yao na uongozaji wao juu ya taifa letu. Baba, tunawakomboa kutoka katika madhabahu ambazo wanazitumikia zisizo zako, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, tunawakomboa kutoka katika madhabahu za kiganga, za kichawi, za miungu. Tunawatoa hapo ili wakapate kuweza kusimama katika njia ikupendezayo na wakaongoza taifa hili katika usawa na njia ambayo inakupendeza wewe. Kwa maana tumekuchagua wewe kama kiongozi wetu na misingi yetu tunaijenga mikononi mwako. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwaminifu hata kutenda katika hili. Mshukuru Bwana wakati namkaribisha mwongozaji wa maombi katika awamu hii ya pili. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana litukuzwe. Yeye ni mwaminifu na atatupigania na kutushindia katika jina la Yesu. Amen.
Tunaenda kuingia ombi lingine, ombi namba 3, na tunaenda kuomba kwa ajili ya mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo ni kanisa la Kristo au watu ambao wameokoka katika nchi ya Tanzania. Tunahitaji kumuona Mungu katika nchi ya Tanzania, hasa katika mwili wa Kristo. Na ombi letu ambalo tunaenda kuomba, neno ambalo tutasimamia linatoka katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura 21 na mstari wa 11. Anasema, kwa sababu Manase mfalme wa Yuda amefanya machukizo haya na kutenda vibaya kuliko yote waliotenda Waamori waliokuwa kabla yake, naye atawakomesha Yuda naye akawakosesha Yuda kwa sanamu zake. Kanisa la Tanzania kwa namna moja au nyingine kuna misingi ambayo ilijengwa huko nyuma kutokana na zile madhabahu ambazo mababu zetu waliabudu. Mababu zetu hawakumwabudu Mungu tunayemwabudu, waliabudu madhabahu ya miungu mingine, waliabudu miti, waliabudu vitu mbalimbali ambazo ni madhabahu za kipepo ambazo sio madhabahu ya Mungu, na ikasababisha watu ambao wanainuka kwa sasa kutokana na zile madhabahu wamekuwa ni watu ambao zile nguvu za mizimu na nguvu za mababu na yale madhabahu, na zile sadaka zilizotolewa kwenye madhabahu zimekuwa zikiwavuta hata wakijaribu kufanya matendo ambayo yako mema. Lakini Mungu yuko ambaye anaweza kubadilisha kila kitu kupitia maombi. Haleluya. Kwa hiyo tunapoenda kuomba kwa ajili ya kanisa la Tanzania, yamkini hata viongozi wa kanisa la Tanzania wamekuwa wakijaribu kufanya yale ambayo Mungu anataka, lakini kutokana na masadaka yaliyofanyika na kutokana na ibada zilizofanyika huko nyuma, bado kuna nguvu zinawavuta na hakuna ukombozi ulifanyika. Sasa tunaenda kutumia damu ya Yesu Kristo kudai wale viongozi, viongozi wa serikali, viongozi wa bunge, viongozi wa dini, viongozi mbalimbali ambao adui alikuwa anajaribu kuweka, kutumia zile nguvu za madhabahu za giza kuwavuta wasifanye yale ambayo Mungu anataka. Simama mbele za Bwana, tunaenda vitani, tunaenda kuwadai kwa damu ya Yesu. Biblia inasema nao walimshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda. Tumepewa damu ya Yesu. Simama twende mbele za Bwana. Mwambie Bwana, tunaenda kudai ukombozi Kwa ajili ya viongozi wa Tanzania, viongozi wa serikali, viongozi wa bunge, viongozi wa mahakama, viongozi wa dini, viongozi wa media na NGO mbalimbali, watoe katika mikono hiyo ya miungu na wapelekwe katika mikono ya Mungu wa Israeli anayetawala. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako, e mfalme wa falme. Wewe ni Mungu wala hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni mfalme wala hakuna mwingine aliye kama wewe. Ulikuwepo, uko na utaendelea kuwepo, mfalme wa amani. Tunasimama mbele zako wakati huu, e Bwana. Tunashukuru Bwana kwa ajili ya mamlaka ambayo umetupa kama kanisa kupitia damu na jina la Yesu Kristo. Nasi Bwana tunakuja mbele zako Bwana tukitubu. Nena mbele za Bwana, mwambie Bwana utusamee. Tubu na kuungama kwa ajili ya zile madhabahu ambazo ziliabudiwa huko nyuma. Baba, tunasimama na damu ya Yesu, tunatubu na kuungama kwa ajili ya zile madhabahu ambazo adui alizipandikiza katika kanisa, katika Mungu nchi ya Tanzania, na zikaabudiwa Mungu kuliko wewe. Baba, tunaomba damu ya Yesu Kristo ikatakase kila dhambi, kila dhambi na kila ibada ambayo ilifanyika kinyume na kusudi lako, kinyume na neno lako, e Bwana, katika nchi ya Tanzania. Zile dhambi za mababu, zile ibada za mababu, yale maagano, e Bwana, ambayo yalifanyika katika nchi hii kupitia damu ya wanyama, kupitia damu ya ndege, kupitia damu ya binadamu. Baba, tunakuja mbele zako, tunaomba toba na rehema kwa ajili ya Mungu nchi ya Tanzania na yale maagano na zile ibada kinyume na wewe zilizofanyika Bwana Mungu akaabudu miungu na sio wewe. Inaomba Bwana damu ya Yesu Kristo ikatakase huo uovu Mungu, kizazi cha tatu hata cha nne, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunasimama na damu ya Yesu sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunadai kwa jina la Yesu, sawa sawa na mamlaka ambayo tumepewa, kama ambavyo neno la Mungu linasema kwenye kile kitabu cha Ufunuo ya kwamba Yesu alichinjwa akamnunulia Mungu wafalme na makuhani. Nasi Bwana tumenunuliwa kwa damu ya Yesu, na tunasimama kama wafalme na makuhani katika ulimwengu wa roho, tukiwadai wale viongozi ambao wanaongoza under influence za kipepo, za magano, za mikataba ya kipepo. Kwa jina la Yesu tunawadai viongozi wa serikali, tunawadai wabunge, tunawadai Mungu wa yangu wale viongozi wa mahakama, kwa jina la Yesu Kristo, viongozi wa dini, viongozi Mungu wa yangu wa NGOs, viongozi wa media mbalimbali ambazo Mungu wa yangu kupitia vyombo hivyo muhimu, Mungu wa yangu vimekuwa vikitumika kinyume na kusudi lako katika nchi ya Tanzania, katika kanisa la Tanzania, katika jina la Yesu. Kanisa limebebwa katika misingi isiyo imara, misingi isiyokuwa ya neno la Mungu. Baba, tunadai kanisa lako, tunadai katika jina la Yesu kila vifungo ambavyo vilikuwa vimefunga viongozi hawa na matokeo yake wakasababisha kutuongoza katika njia zisizo za kiungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunadai, dai kwa jina la Yesu, dai ukombozi, ukombozi katika fikra zao, ukombozi katika mawazo, ukombozi katika utendaji wao. Dai kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunadai, tunadai, tunadai ukombozi katika jina la Yesu. Watoke katika hiyo mikono ya miungu, watoke katika hizo influence za miungu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Nasi Bwana tunabatilisha hayo maagano, tunabatilisha hiyo mikataba, tunabatilisha hayo makubaliano na kuwapeleka katika mikono ya Mungu wa kweli katika jina la Yesu. Tunadai hizo fikra zao zikahamishwe kwenye ulimwengu wa giza na kupelekwa katika ulimwengu wa mwana wa pendo lako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante, maana wewe ni mwaminifu. Oh, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikaende kwenye fikra za viongozi hawa. Damu ya Yesu ikaende katika mioyo yao na kusababisha mapinduzi katika ulimwengu wa roho. Saa hii kwa jina la Yesu, saa hii, saa hii, acha hilo badiliko likatokee saa hii katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ikapige kelele, ikapige kelele kwenye zile madhabahu za giza za kiukoo, kule vijijini kwao, kule maeneo walikotoka, katika ardhi walizotoka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunakomboa hiyo mioyo, tunakomboa hizo fikra, tunakomboa hayo maamuzi. Kila kitu ambacho Bwana kinafanyika, Bwana ikafanyike sawa sawa na jinsi ambavyo Bwana umekusudia, under your influence, under the influence of the Holy Spirit, katika jina la Yesu. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante kwa ajili ya ukombozi, mwambie Bwana asante kwa ajili ya ukombozi. Tunaenda kuomba ombi la pili kwenye hicho kipengele cha mwili wa Kristo. Ombi la pili tunaenda kuomba Kwamba Bwana awatie wazimu na kuchanganyikiwa maadui waliobeba hila za shetani dhidi ya kanisa la Tanzania. Maadui wote waliobeba hila za shetani. Wapo maadui mbalimbali ambao wamebeba hila za shetani, ambao wanapotosha kanisa la Tanzania, ambao wanapotosha mwili wa Kristo usiende vile Mungu alivyokusudia. Wengine ni maaskofu, wengine ni manabii, wengine ni wachungaji, wengine hawana vyeo vyovyote vya kidini, lakini wamesimama kwa hila ili kupotosha mwili wa Kristo katika kanisa la Tanzania. Sasa tunaenda mbele za Bwana. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Isaya 44 mstari wa 25 na 26, anasema nizitanguae ishara za waongo na kuwatia waganga wazimu, niwarudishaye nyuma wenye hekima na kuyageuza maarifa yao kuwa ujinga, nilithibitishaye neno la mtumishi wangu na kuyasikiliza mashauri ya wajumbe wangu, niuambiaye Yerusalemu utakaliwa na watu, nayo miji ya Yuda itajengwa, nami nitapanua mahali pake palipobomoka, nitapainua mahali pake palipobomoka. Nenda mbele za Bwana. Wako watu ambao adui anawatumia kwa hila kupotosha kanisa la Tanzania, kupotosha kanisa la Tanzania. Sio mpango wa Mungu. Biblia imesema katika nyakati tulizonazo, nyakati za mwisho, kanisa la Mungu litakuwa lina nguvu. Anasema mlima wake utainuliwa juu ya vilima vyote na watu watauendea makundi makundi. Lakini wako watu wenye hila ambao wamekuwa wakipotosha ili kanisa la Mungu lisimame katika nafasi yake kiuchumi, kwenye kila eneo. Hebu nenda mbele za Bwana, pambana na hizo roho. Hebu watie wazimu na kuchanganyikiwa au maadui, watie wazimu na kuchanganyikiwa. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mamlaka ambayo Bwana umetupa kwa damu na kwa jina la Yesu. Hata leo Bwana umesema nasi ya kwamba sisi ni kama Mungu, ya kwamba tunayo mamlaka ya kusema na ikawa, ya kusema na ikawa, ya kutamka kwa vinywa vyetu na ikatokea. Na tunasimama kupitia mamlaka uliyotupa, mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tunaenda kinyume kabisa na kila kazi za kuzimu kwa jina la Yesu Kristo, na wale wote waliobeba hila dhidi ya kanisa la Tanzania kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, inasimama kinyume na wale wote waliobeba hila na dhidi ya kanisa la Tanzania kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wengine wamekuwa wakitaka kuona kanisa haliendelei, kanisa lako Bwana halisongi mbele. Rama sheka tayaka, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, inawatia wazimu, inawawekea kuchanganyikiwa katika akili zao, kwenye hiyo mipango na mikakati. Haijalishi wameweka strategies za namna gani, za siri kiasi gani, tunaingia katika ulimwengu wa roho kubatilisha kila hila ambayo imetendeka kwa strategy mbalimbali. Yamkini strategy zingine wameziweka katika katiba ya nchi, yamkini zingine wameziweka kwa viongozi mbalimbali wanaoweza kutoa maamuzi. Tunasimama na damu ya Yesu, tunasimama na damu ya Yesu kubatilisha kila kitu ambacho kimewekwa kinyume na kusudi lako dhidi ya kanisa la Tanzania, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunatuma giza na utelezi, tunatuma giza na utelezi kwa yule mkuu wa anga, kwa yule mkuu wa giza, kwa jina la Yesu Kristo, kule baharini, katika jina la Yesu. Kila pepo, vinyamkera na yeyote anayesimama kinyume na lile kusudi la Mungu dhidi ya kanisa la Tanzania, tunatuma giza, tunatuma utelezi kwa jina la Yesu. Tunaamuru kuchanganyikiwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ramasheka, kwa damu ya Yesu. Baba, asante, wewe ni mwaminifu, hakuna kama wewe. Pokea sifa, pokea heshima, pokea adhama, maana umetenda Jehova, katika jina la Yesu. Mwambie Bwana asante.
Haleluya. Basi tutakwenda kuendelea na session ya tatu. Tutakwenda kuomba maombi kwa ajili ya kanisa, maombi kwa ajili ya kanisa letu. Na ombi letu la kwanza tutasimama na Zaburi ya 112 mstari ule wa pili. Ombi letu la kwanza tutasimama na Zaburi ya 112 mstari wa pili. Neno la Mungu linasema, wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili Kitabarikiwa. Na ombi letu tutakwenda kuomba ili Mungu akapate kuinuka na akawafanye washirika wote wa CRC kuwa hodari duniani. Tumefundishwa kwa habari ya Mungu mtenda miujiza Elishadai. Ana uwezo wa kutufanya sisi kuwa hodari duniani. Ana uwezo wa kufanya kuwa vyovyote vile ambavyo, hata vile ambavyo unaona kwamba haiwezekani. Huyu Elishadai, Mungu mtenda miujiza, asubuhi ya leo anaweza kutufanya kuwa hodari duniani. Ombea kama una biashara yako, kama una kazi yako, chochote unachokifanya, Mungu akakitambulishe na kukufanya wewe kuwa hodari duniani. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru, tunasema asante kwa sababu Jehova, asubuhi ya leo tumekujua tena kama Elishadai au Mungu mtenda miujiza. Hivyo Bwana, tunasimama katika zamu yetu kama watoto wako. Umesema wewe ni Mungu, unaweza kutenda mambo yote, e Bwana. Nasi kama watoto wako Jehova, ambao Mungu tunasimama mfalme wa mbinguni kama makuhani na wafalme, tunaomba Bwana ukainuke, e Mungu, ukanyooshe mkono wako asubuhi ya leo, e Bwana, na kutufanya kuwa hodari duniani, na kutufanya kuwa hodari Mungu, kuanzia katika nchi yetu ya Tanzania, lakini Bwana ukatufanye kuwa hodari nje ya mipaka ya Tanzania. Baba, ukatufanye kuwa hodari Tanzania, e Jehova, ukatufanye kuwa hodari duniani katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, yamkini sisi tunaona hivi tulivyo, lakini wewe umesema unatuwazia mawazo mazuri, na hayo ndio mawazo yanaweza kutufanya kuwa hodari asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Rabo shekerianda ramakori mayanda. Unaweza kuomba zaidi kwa sababu neno la Mungu linasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Uhodari unaohitaji ni sawasawa na vile unavyojiona. Rama sheketeriando robokoria yando ribo shekerianda. Baba, kupitia madhabahu hii asubuhi ya leo, e Mungu, ukainue taifa, ukainue Mungu kizazi ambacho ni hodari, e Bwana, kutokea mahali hapo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ukatufanye hodari katika kazi za mikono yetu. Mungu, ukafanye hodari Mungu biashara zetu. Baba, ukafanye hodari hata kazi zetu, e Jehova. Baba, tusiishie tu katika level ya taifa, tusiishie katika level ya Tanzania, tusiishie katika level ya familia, e Bwana. Mungu, ukatuinue na kutufanya kuwa hodari, kwa sababu Bwana unakaa ndani yetu na sisi tunakaa ndani yako, e Bwana, kwa sababu wewe ni zaidi ya hodari, e Mungu. Unaweza kutufanya kuwa hodari Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ukafanya uzao wetu kuwa hodari. Mungu, ukawafanya watoto wetu kuwa hodari. Jehova, ukafanya uzao wetu kuwa hodari katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yatakapotajwa majina ya watu wakuu, e Mungu, waliowahi kuishi katika dunia, e Bwana, majina yetu yakawapo Mfalme, kwa sababu unakaa ndani yetu, kwa sababu tumekujua Elishadai, katika jina la Yesu. Mungu usiyeshindwa, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, usiyezuiliwa na chochote. Rama sheketeri andorobokoria, tunakataa kila mipaka tuliojiwekea Mungu katika jina la Yesu. Tupe kuwaza zaidi, e Bwana, tupe kufanya zaidi, e Mungu, tukiamini sisi ni hodari, tukiamini unaweza kutufanya hodari katika jina la Yesu. Katika kukutumikia wewe Bwana, tukawe mahodari, e Mungu, ili ukainuliwe na kutukuzwa kupitia maisha yetu, e Mungu, kupitia matendo yetu, e Bwana, kupitia kazi zetu, e Mungu, kupitia utumishi, e Bwana, katika jina la Yesu. Hakuna Mungu wa mbinguni uzao wa kanisa hili, e Bwana, utakaotajwa kama aibu, lakini e Mungu wa mbinguni utatufanya wote kuwa hodari na uzao wetu utakuwa hodari katika jina la Yesu, maana ndivyo ulivyo. Umesema unaliangalia neno lako ili upate kulitimiza, na hata asubuhi ya leo Bwana, tazama unaliangalia neno lako. Oh, rabo shekerianda ramakoria. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Umesema wewe si mwanadamu hata useme uongo. Oh Mungu, tunaondoka mahali hapa, oh, tukiwa hodari, tuliojaa ujasiri, tunaweza kufanya yale ambayo wengine hawakufanya, e Bwana. Na hivyo ndivyo tulivyo asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa sababu wewe ni Elishadai. Asante kwa sababu ndivyo ulivyo Bwana. Utukufu na heshima vina wewe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa sababu ya uaminifu wako Bwana.
Asante kwa sababu ya uhodari. Tutakwenda kuomba ombi la pili, mwambie Mungu asante. Tutaomba ombi letu la pili na tutasimama na neno la Mungu kutoka Zaburi ile 24 mstari ule wa kwanza. Zaburi 24 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Tutakwenda kuomba Mungu akafungue milango ya fedha ili kama kanisa tuweze kuwa na uwezo wa kupata fedha zote zinazohitajika ili kutimiza malengo na mipango yote ya mwaka 2020. Tunamhitaji Mungu mtenda miujiza. Tunamhitaji yeye anayeweza kuinua watu kutoka mahali hapa ambao watakwenda kusimama na kanisa hili, na Mungu atakwenda kuachilia fedha kutoka katikati yetu. Na hakuna ambacho kimepangwa mwaka huu ambacho hatutaweza kukitimiza, kwa sababu yeye akisimama kama Elishadai, uwe na uhakika kila ambacho hakiwezekani kinawezekana. Twende mbele za Mungu, omba Mungu akafungue milango ya fedha, maana anasema dunia na vyote vijazavyo ni mali yake. Ndivyo ulivyo Bwana na ndivyo unavyosema Mungu, ya kuwa Bwana kwa kinywa chako Jehova uliumba kila ambacho tunakiona Mfalme. Hata fedha na dhahabu vyote uliviumba wewe Jehova. Nasi asubuhi ya leo tunasimama mbele zako Mungu. Tunakusihi Bwana ukafungue milango Mfalme wa mbinguni. Fungua malango, fungua milango ya fedha Bwana, kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini Jehova. Baba, ukaachilie fedha Mfalme wa mbinguni katika huduma hii Jehova, ili Mungu kila ambalo Bwana, kila mpango tuliopanga unaohitaji fedha mwaka huu 2020 Jehova, ukapate kutimizika katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tumejifunza kwa habari yako Mungu unayetenda miujiza. Tunajua ya kuwa Mungu unaweza kufanya. Tunajua ya kuwa wewe ni Mungu usiyesema uongo. Ndio maana tumekuja mbele zako kwa ujasiri tukikuomba Mungu wetu katika jina la Yesu. Inua watu Bwana. Inua watoto wako Mungu ambao Bwana umetubariki na kutufanya hodari. Fungua milango ya fedha Jehova. Baba, tukakutolee Mungu. Mungu, inua watu watakaotoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, pande zote za dunia Bwana, watakaosimama kuhakikisha Mungu kila mpango uliopangwa mwaka huu umetimilika. Kila mpango uliopangwa mwaka huu umetimilika. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa ajili ya milango ya fedha. Oh, riando roboseke rimakoria. Asante kwa sababu Bwana ziko shuhuda zinakuja Jehova, maana hujawahi kusema uongo. Tumekuona ukitenda Bwana, na hata sasa Mungu unakwenda kutenda Jehova. Na Mungu tutapokea shuhuda za matendo ya maajabu ya kupokea fedha Mungu kwa ajili ya kumaliza kila mpango mwaka huu 2020. Utukufu na heshima vikurudie wewe Bwana, maana sio kwa nguvu wala kwa akili zetu, ila ni kwa wewe Mungu wetu unayeweza mambo yote. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai tumeomba na kushukuru. Amen. Hallelujah.
Tunaenda kuomba ombi namba 4. Haya ni maombi binafsi. Nataka tuende mbele za Mungu tukatubu na kuungama kwa ajili kila namna ya jinsi ambavyo unakuwa labda umejiinua. Tutaenda mbele za Mungu, utaambia Mungu akakusamee. Yamkini hapo mambo mengi ambayo Mungu alikuwa ametenda ndani yako katikati ya maisha yako, lakini vile jinsi ambavyo ukasahau kumpa Mungu utukufu, ukawa ni mtu wa kujiinua, ukawa ni mtu ukasahau vile jinsi Mungu ambavyo alikuwa ametenda yale mambo yaliyokuwa makuu, ukajiinua. Mungu akafanya ishara na matendo na miujiza, wewe ukaona ni kwa akili zako, wewe ukaona ni kwa ujanja wako, kumbe yamkini bila mkono wa Mungu usingeweza kufika hapo. Nataka kutenda mbele za Mungu ukatubu, ukaungame. Ukitazama kile kitabu cha Mithali 28 ule mstari wa 13, Biblia inasema afichaye dhambi zake atafanikiwa, lakini yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Tumejifunza kwa habari ya Mungu El Shaddai. Tumejifunza kwa habari ya Mungu El Shaddai.
Ili uone Mungu akifanya muujiza katikati ya maisha yako. Hauna sababu ya kuficha yale ambayo hayampi Mungu utukufu. Nataka twende mbele za Mungu ukamwambie Baba, ukanisamee kama kulikuwepo na mahali popote ulipojiinua, mahali popote ambapo Mungu alifanya jambo katika maisha yako, wewe ukaona kwamba ni kwa akili zako. Nenda mbele za Mungu ukatubu na kuungama, kama anavyosema kwenye Mithali 28 ule mstari wa 13, azifichaye dhambi zake hatafanikiwa. Nataka nikwambie ya kwamba kufanikiwa kwako ni vile jinsi ya kusema ya kwamba Baba, ni kweli umenitendea, lakini nimekuwa sitoi shuhuda. Ni kweli umenitendea, lakini nimekuwa nikijiinua. Nenda mbele za Mungu sasa ukatubu na kuungama, ukamwambia Mungu chochote kile ambacho alikuwa amekutendea ukasahau kumpa utukufu. Raba shaka raba shentere makaraba shaka. Baba mfalme, Mungu wa majeshi, wewe Baba usioshindwa, mtakatifu, Mungu wa Israeli, Baba, tangu na tangu kina Isaka alipojiitia jina lako Baba ukaitika Jehova. Ndivyo ambavyo Bwana sisi kama watumishi wako tunakuja mbele zako Jehova. Wewe ni Mungu mtakatifu, Mungu ambaye umesema unawasamehe maelfu kwa maelfu wakupendao na kuzishika amri zako. Ndivyo ambavyo Bwana mimi kama mtumishi wako na waombaji hao Bwana tunakuja mbele zako Baba tukitubu na kuungama. Ninajua ya kwamba yapo mambo ambayo umefanya katikati ya maisha yangu, yako mambo ambayo umefanya katikati ya maisha yangu, lakini Baba mimi nikayaona ni mambo ya kawaida, kumbe ni mkono wako tu ulivyohusika. Ndipo sasa Bwana ninaposimama sawa sawa na Mithali 23 ule mstari wa 18, Bwana umesema nikizificha dhambi zangu Bwana sitafanikiwa. Baba ninakuja mbele zako Baba nikitubu na kuungama, ukanisafishe Jehova kwa damu yako takatifu. Oh rabashekerema ramashekete rikariandariamo rabashekeria rabashekeria rikarabasheke makarabosheke. Baba wewe ni mwaminifu Baba, ninaomba msamaha, achilia damu yako, damu ya mwana wako Yesu Kristo Baba ikatutakase Jehova, ikatusafishe, ikasafishe kanisa lako Baba, ikasafishe watumishi wako mahali popote Bwana tulipojiinua tukasahau ya kwamba ni wewe Bwana ulotenda. Wewe Roho Mtakatifu, Roho wa utakaso, shuka sasa kati yetu ukatutakase. Rianterebasheke makariandaria rabasheke maseriama rikarabasheke. Roho wa utakaso, shuka sasa na nguvu zako, shuka na utisho wako katikati ya watumishi wako Baba, ukatutakase mahali popote tulipokukosea. Rianderebosheke, si ndio wewe Bwana ulisema kwenye Nyakati wa Pili 7:14, ikiwa watu wako walioitwa kwa jina lako Baba watajinyenyekesha, Baba watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wako Baba, ukasema utasikia toka mbinguni. Tena Baba ukasema utatusamehe dhambi zetu. Ni kweli Baba, tumekukosea, tumekukosea, tumekutenda dhambi. Ndipo sasa Baba ninaposimama na damu yako Yesu Kristo Baba ukatuoshe. Raba shekere bokoria mashantere bokoria raba shantere bokoria rika raba shekerebo rama sekere mokoria rima yabo shekerebo raba shekeria makoria rika raba shekerebo raba shekerebo seke mashekerebo koria raba shekerebo seke rika raba shekerebo raba sheke. Baba tuoshe Baba, asante maana umetusafisha kwa damu yako Jehova. Tunakushukuru Bwana, tunasema asante. Pokea sifa na utukufu, sifa na heshima vina wewe Jehova. Tunaenda kuomba ombi namba 2. Ombi namba 2, ombi ambalo tutaenda kumwambia Mungu. Tunaenda kumwambia Mungu ya kwamba kwa mwaka huu 2020, kwa mwaka huu 2020 hatutatumia rasilimali zetu za fedha, hatutatumia rasilimali zetu. Mwambie Mungu ya kwamba mwaka huu wote 2020 sitatumia rasilimali za fedha kwa habari ya afya, kwa habari ya kwenda kutibia mwili wangu, kwa habari ambapo magonjwa yatasimama katikati ya familia yako. Mwambie Baba, mwaka huu 2020 wote sitatumia fedha zangu, sitatumia fedha zangu kwa habari ya kwenda kutumia kwa jinsi ya kwenda kuhudumia mwili wangu. Kama mwambie Mungu, Baba, sitatumia rasilimali zangu za fedha. Andiko nanga linatoka kwenye kitabu cha Yeremia 8:19. Yeremia 8:19. Yeremia 8:19, ule mstari wa 19, ule mstari wa 19, Biblia inasema, tazama sauti ya kilio cha binti yangu, tazama sauti ya kilio cha binti yangu ya watu wangu itokayo kutoka nchi iliyo mbali. Mwambie Mungu, tazama kilio, kilio ambacho utatumia rasilimali fedha Kwenda kuhudumia afya yako, ila hiyo rasilimali fedha itaenda kutumika kwa habari ya ufalme wa Mungu. Hiyo rasilimali fedha itaenda kutumika kwa habari ya kufanya kazi ya Mungu kwenda mbele. Raba shekere makaria rama sheterema rika raba sheke. Baba, katika jina la Yesu ninatangaza ya kwamba e Bwana, mwaka huu wote 2020 Baba, sitotumia fedha zangu e Bwana kwenda kujiuguza, sitotumia Bwana fedha zangu mtakatifu kwenda kujiuguza katika jina la Yesu. Hata Bwana waombaji hawa ninatangaza ya kwamba hawatotumia tena fedha zao kwenda kuguza watoto wao, kuguza familia zao katika jina la Yesu. Raba shekeremo, raba shekereba, rama shekeremo. Baba umesema, tazama sauti ya kilio cha binti ya watu wangu itokayo katika nchi iliyo mbali. Baba tazama kilio cha waombaji hawa. Baba tazama kilio cha waombaji hawa. Baba, nasi tunatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, hatutatumia fedha zetu kwa habari ya kuhudumia afya zetu, bali tutatumia hizo fedha kufanya ufalme wa Mungu kwenda mbele. Tutatumia hizo fedha kufanya ufalme wa Mungu kusogea, kutimiza kusudi ambalo umetuitia hapa duniani. Rima shekere bosaka. Baba asante, pokea sifa na utukufu. Wewe unatosha Jehova, tunakuhimidi, tunalitukuza jina lako. Rama shanda rabaseke ariansete lobokoria raba shekere mokoria raba shekere mokoria.
Basi wakati huu tunapofika mwisho ibada hii, wangapi wamebarikiwa na ibada hii? Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Mgeukie mwenzako mwambie wewe ni ajabu na ishara. Mgeukie mwenzako mwambie wewe ni ishara na ajabu. Wangapi kuanzia sasa unaenda kufanya mambo makubwa kwenye maisha yao? Mgeukie tena mwambie wewe ni ishara na ajabu. Wewe ni balozi.
Wewe ni
Wewe ni Mungu mdogo. Kila kitu kinawezekana mbele yako.
Amen.
Usijidharau.
Yes.
Nenda katende mambo makubwa. Wangapi wananaidi wanaenda kutenda mambo makubwa kwenye maisha yao?
Amen.
Amen.